Yaani leo mpaka kieleweke. Ninachotaka ni mtoto.
Mama, nimekwambiaje? Hamna shida, mtoto utapata. Mimi natoka saa hizi, sawa? Nikirudi nikija hapa, nataka wewe uitwe mama, upate mtoto, ubebe mimba, sawa? Mimi naenda kupata chakula. Nikirudi swala ni moja, pate mtoto enda mtino na madiba.
Usijali. Ninachotaka leo ni mtoto. Chakula utapata.
Ndo naenda kuchukua sasa chakula changu ili kwamba nikirudi hapa wewe ubaki unanishukuru.
Chakula hiki hapa, wala hata usiwe na tabu. Chakula hiki hapa.
Sawa, lakini unajua hii kazi ni kubwa. Maana inabidi mimi nikaifungue hiyo uterus yako. Uterus ya chame hivi. Iwe inaangalia mtoto kwa inabidi nipate chakula cha kutosha. Uterus iwe inatoa hivi mdomo inataka nataka mtoto, uterus inalia.
Usijali, chakula hiki hapa. Kula unavyotaka. Isipokuwa leo ninachotaka tumalize. Nataka mtoto tu.
Mtoto.
Hasta la victoria siempre.
Sawa, kumbe chakula kishapatikana. Sawa, enda bamtini madiba. Mama. Mama sikiliza. Nimejua uko serious. Sawa mama. Mimi ngoja nikalete vifaa vyangu nikupatie tiba hapa hapa, mimba ubebe hapa hapa nikiwa hapa hapa. Kiletwe pale kipimo upimwe. Tena nataka isome miezi mitatu inda mtindo na madiba.
Sikiliza, utakuwa umejichanganya. Vifaa uliacha, vifaa viko hapa hapa.
Muhuni ni muhuni tu.
Kiko wapi?
Wahuni hawabadiliki, ni wahuni.
Indaba mtindo na madiba. Mama, unaenda kupata mimba.
Apologize, I'm continue.
Sawa? Mimi naondoka. Nikaelie na mizimu. Sasa nawe mama fanya nafasi yako. Mimi nafanya nafasi yangu, wewe fanya nafasi yako. Tafuta mwanaume mama.
Mwanaume yupo, baby, njoo.
Kesi ishakuwa ngumu.
We must learn a lesson.
Baby njoo.
Jamani.
Mume wangu huyu hapa.
Kumbe mwanaume tayari yupo.
Milioni 10. Kila siku unasema tukutumie ile laki, sio 800,000 ya kifaa, sio nini, hakuna chochote. Sisi tunataka hapa mtoto.
Nimehangaika miaka 30, karibia 40. Nahangaika, umeniogesha mpaka njia panda kila siku mpaka nanuka dawa sasa.
Hivi ile ya kunywa ulikunywa kweli mama?
Kila kitu nilishafanya.
Au tapeli huyo.
Hapana.
Huyu juzi ndo kapiga simu asubuhi, sio atumie 55,000 hela nauli, sio akachukua sio mzizi gani, sio polini kule.
Na kila kitu mimi nampa.
Sasa wewe umeanza kunielewa. Ule mzizi sikuweza kwenda. Nilimwagiza yule mfanyakazi wangu, ameenda Moroko, yule kijana wangu kaenda Moroko, akija mimi mguu hapa lazima upate mimba mwanangu.
Ndio kaenda kuchukua huyu mzizi.
Kaenda yule kijana wangu, najua unamjua.
Kijana yuko Moroko.
Yupi yule mweusi mweusi yule?
Mweusi yule anaitwa Chifu ya Mtini Wenda ya Madiba. Yuko Moroko. Anaenda kuchukua dawa moja hiyo ya Kiarabu inaitwa hadi nashindaga kuitaja mimi nachimbaga tu.
I wonder.
Kwa mimi akipatikana akija tu mimi na nani?
Sio huyu hapa.
My lord, I wonder.
Si huyu hapo. Yaani wewe bwana wewe. Ah, wewe tapeli.
Wewe kwa nini nakuagiza Moroko na saizi uko hapa, wateja wako hapa wanasubiria dawa. Huyu mama inabidi apate mimba. Nimekuagiza Moroko unaniuliza.
Nimerudi kwani Moroko mnaenda kulala kule. Moroko Manzese njia hii pale tuna nimerudi tena.
Yesu wangu, Yesu wangu, Yesu wangu. Umeenda Moroko ya hapo?
Wahuni hawabadiliki.
Si ndio hiyo?
Moroko ya Dar es Salaam. Nimekwambia nenda Moroko ya Warabuni. Mama yangu mkate kofi. Mbona mimi naanza kupiga makofi nyinyi mnamwacha?
Ah, wewe subiri tunaukata wewe makofi. Ushakula zetu nyingi.
Yaani leo mpaka mtoto apatikane.
Wewe.
Siku ya leo haitoisha mpaka mtoto apatikane.
Usi unasema umetuma Moroko.
Ulikuwa
Na wewe acha njaa. Hiyo dai ipo hapo.
dawa iko wapi? Nimekuagiza Moroko jamani kule.
Na wewe kila siku unachukua hela zetu.
Wewe.
Hebu tokeni tokeni.
Na wewe kwa nini umenizunguka?
Baby, hawa matapeli alishaona. Naombeni mwende, tokeni. Tokeni, tokeni.
Wewe tupambanie tupate mimba.
Tokeni mimba tukapeane huko, tokeni.
Wewe tunaomba mimba.
Wewe.
Wewe si ndio mganga ulioajiriwa? Wewe si ndio una
Na wewe umetuma Moroko.
Wewe wa Moroko.
Mganga, leo mpaka apatikane mtoto.
Naam. Na atapatikana.
Hao ni matapeli. Huu
Leo.
na huyu Mtanzania yani ndo tabia zake, kwa sababu yeye amekuwa akifanya hizi tabia mara kibao sana.
kaka anachukua kila.
Yaani watu wengi sana wamekuwa waki.